Ninachotaka kuomba Watanzania ni kwamba ni jambo la kusikitisha wakati chama kama chama ni kutaka kutafuta kiongozi anayefaa kuongoza Watanzania ambaye watawasaidia katika amani, lakini cha kuumiza zaidi, upande mwingine kunakuwa na vita na kusababisha ulemavu pia ambao pengine nitakuwa nao mpaka kufa kwangu. Naomba basi watulie, wajaribu kurudisha amani.
Haya ni maneno yake Lucia John aliyelazwa katika hospitali ya Mission ya Makiu mkoani Singida kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kudai haki yake ya kurejeshewa kibatari kilichochukuliwa na mgombea ubunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu. Lucia John huenda asitumie haki yake ya msingi ya kupiga kura kwa sababu anatakiwa kukaa katika hospitali hiyo kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Kamanda wa mkoa wa Singida Tobias Sedoyeka amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Mukinya John Misanga ameshakamatwa na tayari ameshafikishwa mahakamani.
Mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2015 majira ya saa 11 jioni huko katika kijiji cha Kinyira, kata ya Dungunyi, tarafa na wilaya ya Ikungi, Lucia John Kidahu miaka 66 mkazi wa kijiji hicho alijeruhiwa na kupigwa mateke na John Misanga miaka 35 na kupata maumivu makali kwenye nyonga upande wa mguu wa kushoto. Tukio hilo lilitokea wakati wa mkutano wa kampeni ya uchaguzi wa mgombea wa ubunge jimbo la Ikungi Mashariki kupitia Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo mwathirika alikuwa kwenye mkutano huo. Wakati mgombea Tundu Lissu akihutubia mkutanoni, ndipo mwathirika alianza kumdai mgombea huyo kibatari chake ambacho alinyang'anywa wakati wa kampeni za mwaka 2010 na wafuasi wa Tundu Lissu. Wakati mlalamikaji huyo akiendelea kutoa maneno hayo, ndipo alipotokea mwenyekiti wa kijiji cha Mukinya kwa tiketi ya Chadema na kutaka kumuondoa mwananchi huyo kwa vile alionekana kuwa anafanya fujo, na hali hiyo ilileta malumbano na tafrani baina ya wawili hao. Kutokana na purukushani hiyo, mwathirika alidai kupigwa teke na kuumia katika nyonga yake. Aidha, alipelekwa katika hospitali ya Makiungu ambapo uchunguzi wa kidaktari unaonyesha kuwa mwathirika alivunjika mfupa wa kichwa cha nyonga ya mguu wa kushoto na hivyo kuendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe siku hiyo hiyo na alifikishwa katika mahakama ya wilaya Singida ambapo kesi yake inaendelea.
Pamoja na mambo mengine, Lucia John ametoa wito kwa viongozi wanaotarajia kuingia madarakani kuilinda amani na kuwa watetezi wa wanyonge.
Naomba tu wawe watulivu, wajaribu kuangalia kile wanachokitafuta ni nini juu ya watu wao na ni vipi watawaongoza ili wailinde amani juu ya watu wanaotaka kuwaongoza.
Nao mashuhuda wa tukio hilo walikuwa na haya ya kueleza.
Alivyoanguka yule mama aliendelea kulia kwa maumivu makali, lakini sasa tuliendelea kumwambia mwenyekiti kwamba busara uliifanya si sahihi na si utaratibu kama kiongozi wa serikali. Kwa hiyo kiukweli kwamba yule mama alisukumwa na mwenyekiti John Misanga.
Mwenyekiti yule akampiga huyu mama Getu ngwala, akaanguka chini na akapiga yowe. Watu wakaja wakaangalia pale. Mimi nikamchukua yule mama kwa sababu nilikuwa niko naye, nikawaita vijana wakambeba wakampeleka nyumbani kwake. Mwenye Tundu Lissu anaendelea na sera zake. Mpaka sasa hivi yule mama yuko hospitalini. Ameenda kupimwa, apigwe x-ray, akaambiwa mguu umepasuka kwa ndani. Kwa hiyo ametundukiwa mawe.
Naye afisa muuguzi katika hospitali hiyo Prudensina Sule alikuwa na haya ya kueleza.
Mgonjwa wetu anaitwa Lucia John, alikuja tarehe 28 akiwa na complain ya mguu na kiuno ndio vilikuwa vinamuuma. Tokea siku yetu akawa amelazwa hapo, tukawa tunaendelea kumhudumia, tumempa dawa, kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Mguu wake alifanyiwa x-ray, wakagundua kwamba amepasuka kwenye mfupa, wakamwekea hii traction. Hii hapa inaitwa traction, jinsi inavyoonekana kwa hapo hivi ndo matibabu yake. Kazi akachukua kama mwezi mmoja, miezi miwili. Kwa hiyo anachukua wiki 6.
Peter Edson, Mwananchi Digital.